Kushoto tuna makaburi yetu hapo ambayo tunawazika ndugu zetu, watoto wetu, mababu zetu wamelala maeneo hayo. Majuzi tu kuna migogoro ambayo imetokea hapo. Tuna mtoto wangu mimi tumemzika hapo. Kuna baadhi ya nyumba iko upande hapo hapo maeneo ya makaburi. Nyumba ile imeuzwa. Ilivyouzwa ile nyumba opposite na makaburi. Lakini viongozi, diwani yupo, mwenyekiti wa serikali za mitaa yupo, na viongozi wote wapo katika mitaa yetu. Baada ya kununua ile nyumba, yule mzee akajenga ukuta, makaburi yale yamefanyika fujo, yamevunjwa, mashahidi yote yametupwa nje huko, mpaka ukuta umejengwa pale. Wasiwasi, tukajua kabisa kwamba viongozi wetu wanafahamu hili swala. Lakini baada ya kushtuka ikabidi tuende serikali za mitaa. Tumeanza ngazi ya kwanza. Kufika pale, huyu bwana akaandikiwa nakala, ikashindikana, kesi ikashindikana. Ikapelekwa kata. Kesi hiyo imezungumzwa, ikashindikana. Baada ya kupewa taarifa, sasa hivi swala hili liko kwako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Tunaomba tusaidie kero hii, na matatizo haya yamekuwa mengi kwa sababu sisi Waislamu hatupendi migogoro. Sasa baada ya kufika kwako, hata sasa hivi kama utatoka hapo mheshimiwa, kwa idhini yako, tutakwenda ile sehemu ukachunguze, uangalie uharibifu ambao umefanyika pale. Ingelikawa viongozi wapo wa mtaa. Sasa sisi mwenyekiti, hii ni migogoro, na migogoro hii inasababishwa na viongozi wetu, kwa sababu swala mpaka hilo linafanyika, viongozi hao wa mtaa wako wapi? Wako wanashuhudia tatizo hilo. Hiyo nimemaliza mheshimiwa. Kero yangu ya pili tena, wa tatu, upande wa kulia pale kuna makaburi pale ambayo pale tunazika pale, kuna hospitali inaitwa Yekenyu. Mimi mwenyewe nilipeleka malalamiko. Ukipita pale, yule mwenye hospitali pale anafanya parking mpaka makaburini. Watu wanataka kwenda kuzika, lakini limekuwa tatizo. Viongozi wanaangalia tu hili swala. Yes, sasa tunauliza hawa viongozi wanafanya kazi gani? Kwa sababu viongozi kazi yao kutuhudumia sisi wananchi. Ikiwa ukipita pale unawakuta mpaka wasichana wamevaa nguo fupi kabisa katika maadili haitakiwi, wamekalia juu ya kaburi. Na tunapita pale viongozi wanapita pale. Je, haya matatizo yanakuwaje? Sasa hii ni migogoro. Wewe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunakushukuru kweli kwa kututembelea siku ya leo. Tunaomba migogoro hii leo imalizike. Nakuomba sana mheshimiwa, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu amekupa nguvu na afya njema, na wananchi wote tuliokuwepo hapa tunakutegemea wewe. Asante sana.
Na kuanzia leo napiga marufuku kufanya shughuli zingine zozote, aidha parking au ujenzi wa biashara katika maeneo yote ya makaburi. Na waliokuwepo kwenye maeneo hayo natoa siku 3 wao wameondoka haraka. Lakini la pili, namwelekeza mkurugenzi mtendaji aanze haraka ujenzi wa uzio kwenye maeneo yote ya makaburi ambayo yako katika kata hii ya Makurumla. Watu wa hospitali, mtendaji wa kata, afisa tarafa waandikiwe kwa barua ya wito siku ya Alhamisi na wataka ofisini kwangu. Bahati mbaya sana jambo hili nimeliweka la mwisho. Huyu bwana huyu ni jeuri tu. Huyu alishawahi kuitwa ofisini kwangu akapigwa faini kwa kuharibu barabara pale, na taarifa hii ninayo. Ameenda kurejea tena jambo hili. Sasa hivi kavuka kikomo, kaacha kuharibu miundombinu ya TARURA, barabara ya TARURA, anakwenda kuvunja makaburi ya ndugu zetu waliozikwa katika lile eneo. Dharau hii haivumiliki. Huyu mtu aitwe mara moja ofisini kwangu siku ya Alhamisi saa 2 asubuhi, na aje yeye, sio mwakilishi wake. Aje yeye, asije mwakilishi wake.
Na jambo hili lisisikilizwe na mtu mwingine yoyote zaidi yangu mimi mkuu wa wilaya. Ili aje aniambie kwamba makaburi ya watu hayana thamani. Hilo la kwanza. La pili, naelekeza ujenzi wowote lazima upate kibali. Kama ujenzi unaoendelea hauna kibali, usimame mara moja haraka. Injinia, mmetoa vibali vya ujenzi? Kama hamkutoa, muandikieni barua mara moja kusimama. La pili, ule ukuta uliojengwa kwenye makaburi uondoke kuanzia kesho. Ukuta uliojengwa kwenye maeneo ya makaburi kesho usiwepo pale. Haji ofisini tujadiliane uwepo wa ukuta. Anakuja ofisini kujadiliana na mimi kwa nini amejenga kwenye eneo lililotengwa kwa ajili ya kuzikia watu. Ukuta unatakiwa kutoka. Mtendaji wa kata, huna polisi kata? Polisi kata yuko wapi? TARURA, kufikia kesho magari yote yaliyopaki kwenye barabara za TARURA yawe yameondoka. Gari uzito wa TARURA, barabara za TARURA zinatakiwa zipite gari zenye uzito kiasi gani? Tani 10. Haya, hiyo ni kupita tu. Vipi kupaki? Haya, watu wa wrong parking, mkurugenzi, pale kuna wrong parking, watu wamepaki katika hifadhi ya barabara. Kesho nije nione faini ya watu waliopaki na kwa muda waliopaki pale. Kwenye mambo ya msingi hatuna siasa. Kwa hiyo hili limemalizika hivyo na mjadala huo umefungwa.